E bwana, kama unakumbuka kipindi fulani hivi cha nyuma, baada ya Diamond Platnumz kupata mafanikio makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, alikuja kupata mafanikio makubwa sana lakini pia ile issue ikamfanya yeye akakubalika na rais wa awamu ya nne wa Tanzania,
Yeah. Alikuwa ni Kikwete.
Rais Jakaya Mrisho Kikwete kipindi kile.
Yeah, of course hiki kitu kinakuwa kikubwa zaidi na issue kubwa zaidi ni kwamba Harmonize ameweza kuachia ngoma kali sana, ngoma brand new kabisa, tunaweza tukasema brand new joint ambayo imetisha kinomanoma, lakini kikubwa zaidi ni kwamba imekuwa ni Harmonize featuring Magufuli.
Na Yani ni kitu ambacho kimewashangaza wengi sana na wengi wakatamani kujua hivi kwenye hii video kuna kitu gani eh?
Yaani kwamba Magufuli ametoa mchango gani, ameimba au ndio maana watu wengi wameifuatilia sana hii hapa video na nyimbo ambayo ameweza kuitoa Harmonize
Eh, eh, ne- ya, ni kitu ambacho wengi pia wanatamani kuona hivi. Unajua, unapomweka mtu mkubwa kabisa pale, ya watu wanatamani kujua hivi kafanya nini huyu hapa eh?
featured, yeah. Tena sio mtu mkubwa tu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa jinsi ambavyo pia ile video ilikuwa imekuja kufanyiwa editing, ile video ilikuwa ni yani bonge moja la video
Editing. Video kali, video kali, video ni nzuri sana. Kitu kikubwa ambacho Watanzania wengi wameweza kukishangaa ni kwamba leo Rais John Pombe Magufuli ametoa nyimbo tena ni ya Bongo Flava.
kabisa. Ametoa kabisa kwa ngwaru eh?
Bana, ni kitu ambacho tunaweza tukatoa pongezi kwa Harmonize.
Yeah.
Nyimbo ni nzuri, imepokewa na watu vizuri zaidi. Ukiangalia audio ambayo ameweza kuitoa masaa machache, lakini pia video ambayo ameweza kuipublish kupitia akaunti yake ya YouTube inafanya vizuri zaidi.
Naam, naam kabisa.
Sasa kitu kikubwa zaidi ni kwamba watu wanataka kufahamu zaidi undani kwamba sasa Harmonize ni officially mwanachama wa CCM.
Yeah. Mm. Ya ni kitu ambacho wengi wanajiuliza sana, lakini pia ukiangalia target ya kitu ambacho amekifanya msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, inaweza ikawa pia na maswali mengi sana, lakini kikubwa watu ambacho wanakitazama ni kwamba labda Harmonize ametarget kitu fulani hivi
Ya, ukiangalia kipindi cha uchaguzi labda elfu mbili na ishirini ambayo kinakuja, lakini pia nyuma tukiangalia ambapo kulikuwa kuna kampeni hizi ambazo waga zinaendelea, waga tunaona wasanii wanapata fursa ya kutumbuiza
na 20. Naam. Ndio. Kabisa. Ya siku hizi ujua wasanii wanatumika sana kwenye siasa kwa sababu wanasaidia sana kuleta watu ili kusikiliza nani zile sera za wagombea kipindi hicho.
kampeni, sio sera za wagombea, na pia watu wanakuwa kwa wingi zaidi. Tulimuona Diamond Platnumz akiwa mmoja ambaye alitembea sana na CCM kipindi kile, na alikuwa anaimba nyimbo ilikuwa number 1, sio ambayo ilifanya vizuri zaidi, ilikuwa CCM number 1.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa. Naam, naam, naam.
Aliimba nyimbo ambayo ilikuwa inawakusanya watu wengi zaidi,
Kabisa, na wengi watafika pale licha ya kwamba wanakuja kumuona msanii Diamond, lakini wanakuja kusikiliza na zile sera
sera ambazo zinatolewa na mgombea.
Kwao wanakuwa wanaleta mchango mkubwa sana kwa upande fulani hivi.
Okay, tukiachana hili kwa sasa hivi kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize kimekuwa on trend.
Ndio.
Sasa issue kubwa ni kwamba Harmonize kwamba ameingia kwenye siasa, either ni mwanachama wa CCM au anatamani kuingia kwenye siasa. Unajua, mbali kwanza tuzungumzie nyimbo ambayo ameweza kuimba, sifa ambazo ameweza kumsifia Rais John Pombe Magufuli.
Naam. Kabisa. I say.
Tufanye review ya hivi vitu kwanza ambavyo ameweza kuvifanya.
I say, kweli ametisha, ametisha sana. Yaani
Ukiangalia kwanza mwanzoni ameanza kumsifia rais na akasema kwamba angekuwa anapata fursa angempigia magoti.
Kabisa kabisa.
Lakini pia ameweza kusifia miundombinu ambayo ameweza kuifanya John Pombe Magufuli.
Na ununuzi wa ndege kama vile
Ndege Bombardier, flyover, rami kila sehemu.
kabisa zile pale zote, na amepiga kabisa video pale, ile moja kati ya location aliyochukua pale ni ndani ya ndege ile pale.
Yeah, yani kwa jinsi ambavyo Harmonize amefanya imekuwa ni inspiration pia kwa wasanii wengine.
Nzuri, ni kitu kizuri, lakini pia target kubwa watu wanasema kwamba labda Harmonize amelenga kupata nafasi ya kuweza kuwa moja kati ya msanii ambaye ataweza kutumbuiza katika jukwaa la kampeni za CCM kwa mwaka 2020.
Yeah. Nafikiri nyimbo ya Kwangwaru featuring Harmonize featuring Magufuli itatumika sana kwenye uchaguzi wa 2020.
Ndio. Hiyo itakuwa ni ile kwa sababu unajua jinsi gani wimbo wenyewe kwanza una vibe inaitwa Kwangwaru, inaeleweka kabisa hiyo.
Una vibe la kutosha. Kwanza tu original yake nyimbo ilikuwa ilitisha sana, imesikilizwa kila sehemu.
Kwangwaru hapo ikipigwa hata biti tu pale kinaeleweka ambacho kinatokea.
Sasa tunaweza tukasema kwamba Rais John Pombe Magufuli ameweza kupata nafasi kubwa zaidi. Tunafahamu uchaguzi ambao unakuja kutokea hapo mwaka 2020 ni uchaguzi mkubwa sana ambao kila mtu anatamani kuona ni kitu gani ambacho kitatokea, na John Pombe Magufuli amekuwa na nafasi hiyo kubwa sana ya kuendelea kuongoza nchi yetu ya Tanzania.
Na kabisa amefanya, lakini hiki sio kitu cha kwanza. Ujue wana Harmonize, ujue sometimes pia anakubalika sana. Kama utakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, Harmonize aliwahi kuitwa Ikulu na kama sikosea ni Ikulu, aliwahi kuitwa na rais wa awamu ya nne.
Ya Kikwete, sio?
Na Harmonize akasema kwamba ni kitu ambacho alijisikia vizuri sana kuhusiana na kitu hicho, kuitwa kwamba yeye Harmonize ameenda kuperform wimbo mbele ya familia ya rais.
Yalikuwa ni Kikwete. Sasa kwanza watu ambao mnatufuatilia kupitia platform yetu, mnaweza mkatuambia kwa nyimbo hii hapa ambayo ameweza kuimba Harmonize Remix featuring Rais John Pombe Magufuli, kwa upande wako unaipa asilimia ngapi kuwa nyimbo ambayo itatumika katika uchaguzi wa 2020, yani mwaka 2020?
Naam. Naam. Naam, naam. 2020, lakini sio 2020 tu, lakini unajua sasa hivi kuna kampeni ndogo ndogo zinaanza kufanyika za serikali za mitaa hizi.
Itatumika za wabunge nini, za serikali za mitaa.
Naam.
Basi nyimbo hii itakuwa ni kubwa zaidi na tunaweza tukampa sifa kubwa zaidi Harmonize kwa sababu ametarget sehemu kubwa, lakini pia vitu ambavyo ameweza kuviimba ni konki
Itakuwa naam. Kabisa. Yaani vitu ambavyo vinakubalika sana na watu wengi sana ambao wanamkubali sana rais wetu John Pombe Magufuli.
na pia vipo na pia amevifanya. Ukiangalia kitu alichokiimba labda ile hifadhi ya Burigi ambayo aliweza kuizindua, kitu ambacho kinaonekana, airport ambayo ameweza kuizindua, vitu vipo, flyover, yani ni vitu ambavyo vinaenda direct na kila ambacho ameweza.
Naam. Ni vitu ambavyo vipo. Ndege, ununuzi wa ndege.
Kwa hiyo bana, Harmonize tunaweza tukampa pongezi zake nyingi sana.
Ametisha, ametisha.
Lakini pia turudi hapa kwenye swala la Harmonize kuingia kwenye siasa. Je, kuna nafasi gani za yeye kuweza kuingia kwenye siasa?
Ujue kitu ambacho labda mimi naweza kasema labda au watu wanakizungumza pia ni kwamba ujue muziki sasa hivi umekuwa ni business, ni biashara.
Yeah, kweli, yeah, business kubwa.
Kwa hiyo Harmonize amelenga biashara ile, ni biashara kubwa, na kama atapata nafasi ya kutumbuiza kwenye majukwaa yote ya kampeni kwa 2020 atazidi kupata mashabiki wengi zaidi, lakini pia atazidi kupata nini?
Anazidi kuongeza wigo,
Atazidi kupata mpunga mrefu, ni hela nyingi, ujue atakuja kulipwa hela nyingi sana.
kujulikana, mpunga yeah. Pesa nyingi sana
Kwanza atalipwa na serikali hela nyingi sana, unajua tena.
ya serikali, na unajua serikali jinsi ambavyo inalipa, yeah.
Ni shavu kubwa sana.
Shavu kubwa sana. Tunaweza tukasema pia kwa upande mwingine Harmonize amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi yuko creativity sana, anabuni vitu.
Naam. Naam, naam.
Tumeweza kuona alitoka na idea yake ya kuweza kuwainua wasanii ambao ni wakongwe wa zamani.
Kabisa kabisa.
Akatoka na Kiuchifu ambaye Kiuchila sasa hizi kidogo ameingia tena, unaweza ukaona Kiuchifu mbona kama mpya huyu, na karudi kwa kasi zaidi na anafanya vizuri.
Amerudi kidogo, naam. Karudi vizuri.
Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi ambavyo Harmonize amekuwa tofauti, lakini pia kwenye swala la kusaidia watu amekuwa akitoa misaada tofauti tofauti, sio tu kwa watu binafsi labda ambao baki ambao hawafahamu, hata kwa wazazi wake uliona aliwapa gari, umeona.
Naam. Naam. Kabisa, kabisa.
Lakini pia kuna swala lingine ambalo lilikuwa linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kuweza kupaboresha kwao, lakini alisema kwao kule inabidi pawe hivyo hivyo kwa sababu ni sehemu ambayo inapaswa kukumbukwa.
Gari. Naam, naam. Kabisa.
Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba tunaweza tukategemea kitu ambacho kinaweza katokea kwa Harmonize kuwa kwenye industry ya siasa,
Naam. Ya, inaweza ikatokea lolote, inaweza ikatokea, ujue.
kwa sababu kwa mwenendo ambao amekuwa nao sasa hivi Harmonize sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu he change a lot na ame grown up.
Naam.
Unaweza kuona jinsi ambavyo amekuwa.
Na anaweza kaingia kwenye siasa, ujue, kwani mbona kuna wasanii tu ambao walianzaga hivyo, lakini wameanza kwenye kuimba, lakini mwisho wa siku wanakuwa ni wanasiasa wakubwa.
Jagwa, of course Jagwa unaweza
Kwani Professor Jay alianzia wapi?
yeah. Sasa tunaweza tukampa ubunge bwana Harmonize.
Anaweza akachukua nafasi kabisa,
Nafasi iko wazi, anaweza kagombea hata kwenye jimbo lake kule kwao Mtwara.
lolote linaweza ikatokea. Pia anaweza kateuliwa kuwa mbunge, kuteuliwa akapewa na nafasi ya uwaziri.
Unajua kuna watu wanalilia, kuna watu wengi sana wanalilia kupata vyeo katika serikali.
Naam, naam.
Yaani hata kama ni kidogo, lakini ukiwa serikalini bana, kuna vitu vingine vinaongezeka pale katikati. Yaani kuna mambo yanaongezeka, unapata mabonus kibao.
Kuna mabonasi kibao.
Ndio maana kuna watu wanatamani, anatamani na mimi. Lakini ukija kurudi nyuma bana, kitu ambacho amekifanya Harmonize ni big deal.
Ndio. Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana kwa upande wa pia kujiongezea mashabiki, lakini pia kujiandalia mazingira mazuri ya biashara yake baadaye hapo 2020, lakini pia hata kampeni ndogo hizi za serikali za mitaa kwa 2019 Lakini pia ni kitu ambacho ni kizuri na mazingira mazuri, lakini pia kuna wanachama ambao walikuwa labda kuna mashabiki ambao walikuwa hawamuelewi vizuri, ambao walikuwa labda ni wa CCM wanaomkubali Magufuli, sasa hivi atakuwa ameenda pale amewavuta wale mashabiki, ameenda kuwachukua wote, amewakusanya.
Ya wa CCM. Kwa hiyo amewakusanya mashabiki wote wa CCM sasa hivi utakuta wanaimba Kwangwaru.
Kabisa kabisa, na kibla kwa ngwa automatic lazima anaanza kumkubali Harmonize. Unajua tena zinaanzaga hivyo hivyo kidogo kidogo.
Ya, lakini nikukumbushe kitu, turudi nyuma kidogo kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye nyimbo za siasa.
Naam.
Tunamwongelea Komba, RIP.
Ndio, ndio.
Komba alikuwa anafanya vizuri sana na nyimbo zake kama vile Hatunywi Sumu, Hatujinyongi, nyimbo ambazo zinaishi ya mpaka leo goma likipigwa dim ndinini, yani lazima utaelewa kwamba ehe, kinakuja kutokea.
Yep. Zinaisha ndio. Lazima hapo. Kinaeleweka kwamba kitu gani kinakuja kutokea.
Sasa tunaona baada ya kumpoteza tumekuwa tukitumia zile nyimbo ambazo alizifanya zamani na nini na vitu kama hivyo.
Naam. Ndio.
Sasa Harmonize sasa hivi amekuja na design fulani hivi ambayo flavor fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa kwamba anaweza akatoa kitu kingine kikawa moto zaidi, na tutegemee kuona nyimbo nyingine ambayo inaweza ikawa ya chama ambayo atatunga Harmonize, kwa sababu kwa sasa hivi Harmonize amejikita sana kwenye haya mambo.
Kabisa kabisa. Naam. Ametarget pazuri sana, lakini pia tukumbuke pia WCB ujue ni watu wa planning sana. Ni watu wa planning sana.
Ya Babu Tale alisema iko kitu.
Ni watu wa planning sana, yani wanaangalia kwanza, wameangalia industry kwa mbele imekaaje, na wao wameangalia sehemu wa kutokea hapo hapo.
Ukiangalia pia kwamba nyimbo aliyoifanya Harmonize kwa sasa hivi itasikilizwa na watu wengi sana wa serikali. Na ukiangalia CCM kuna wimbi kubwa, kuna watu wengi sana.
Sana sana sana.
Kwa hiyo karibia wote watakuwa wanaisikiliza.
Naam. Na ndo hapo ndo mwanzo sasa wa Harmonize kuanza kuwavuta mashabiki wengine wengi zaidi.
Bana, kitu ambacho amekifanya Harmonize unampa asilimia ngapi? Sisi tunampa 100 kwa 100, lakini pia una lolote la kuongezea?
Labda ni creativity ni kubwa sana, kitu ambacho amekifanya Harmonize ya creative, yani kitu ambacho amekiwaza, yani amewaza mbele sana, ha?
Ya, kweli.
Na ni kitu ambacho wasanii inabidi wakifanye sana, yani kuwaza mbali zaidi ni kitu ambacho kinasaidia sana kwa kiwango kikubwa. Lakini pia wameangalia mazingira mazuri zaidi ya biashara. Unajua ile pale ni biashara tayari, kashaandaa mazingira na mpaka kipindi hicho tayari kitu kitakuwa kimeshaiva, kipo on fire, yani tunasema kwamba hivyo.
On fire. Kweli kabisa. Basi unaweza ukatuambia na wewe kupitia sehemu ya comment unatamani kama Harmonize atagombea, agombee nafasi gani, na unaona Harmonize anafaa kuwa kiongozi wa aina gani?
Hebu tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comment na komentisha kinoma noma.
Bana, mpaka wakati mwingine tena.